Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nami hapa Nyikani TV Africa, tukiendelea kudadavua na kuchambua na kutazama mambo mbalimbali na kusoma pia maoni ya watu wengine kwa haya ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Muda huu naomba tuangazie andiko ama maoni ya Askofu Bagonza ambayo ameyatoa ama kuyaandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema, mzalendo asiye mwanaharakati via mwanaharakati asiye kiongozi. Na yote haya nadhani ni kutokana na mambo ambayo yamejitokeza jana, yaani balozi wa Tanzania nchini Cuba na ndugu yetu Mheshimiwa Humphrey Polepole kujiuzuru na kumwandikia barua Mheshimiwa Rais ya kujiuzuru na sababu za kufanya hivyo. Hivyo hapa katika ukurasa huu wa Facebook wa Kalikawe Lwakalinda Bagonza anasema kwamba mzalendo asiye mwanaharakati pia mwanaharakati asiye kiongozi. Anasema kuna mjadala usioisha miongoni mwetu, ziko pande mbili zinazovutana. Moja, anasema kuna upande wa mwanaharakati wanaowaona viongozi wasiopenda harakati kuwa si wazalendo. Pili, kuna upande wa viongozi unaowaona wanaharakati kuwa si viongozi. Kundi hili lilipokuwa linatafuta uongozi lilitumia harakati. Baada ya kupata uongozi likabeza harakati. Tatu, anasema kimsingi viongozi wanatenganisha uongozi na harakati, na wanaharakati wanatenganisha uzalendo na uongozi. Namba 4, anasema mimi nina ombi, naomba mtu anipe mzalendo asiye mwanaharakati ili nami nimpe mwanaharakati asiye kiongozi. Ni kibarua kigumu. Tano, anasema uongozi usio na uzalendo ni umamluki. Uongozi unageuka ni kioski cha kutengeneza fursa binafsi bila kujali madhara kwa nchi na watu wengine. Mungu wa uongozi huo ni tumbo. Sita, anasema wanaharakati usio na uongozi ni kama genge la vichaa wanaopigana vita wasioijua sababu yake. Mungu wa kundi hili mateso kwa walengwa wao. Namba 7, anasema wanaharakati ni kitu kizuri kwa kiongozi yeyote. Hauna harakati huzalishwa na uzalendo kwa kile mtu anasimamia. Kukosa wanaharakati ni kukosa msimamo na uzalendo pia. Namba 8, Askofu Bagonza anasema uongozi ni kuonyesha njia bila kutegea mwingine aanze, ni kujitolea bila maslahi binafsi. Kwa hiyo uongozi hautenganishwi na wanaharakati, kwa sababu ile nguvu na utashi wa kutosubiri mwingine aanze ndio uongozi na ndizo harakati zenyewe. Namba 9, anasema kiongozi anayeubeza wanaharakati hajui uongozi, na labda ni kosa lakini si dhambi. Mwanaharakati anayeubeza uongozi haujui uongozi wakati yeye ni kiongozi. Labda ni kosa pia lakini si dhambi. Linahitajika daraja la makundi haya mawili kwa ustawi wa jamii. Namba 10, anasema uzalendo, wanaharakati na uongozi visiachanishwe, vinahitajiana. Maendeleo yanahitaji mapinduzi ya fikra CCM. Uzalendo na maendeleo vinahitaji uasi mtakatifu wa kuachana na mazoea vyama vyote vilivyobaki. Mkikosa hoja, kaeni kimya, acheni kubeza wanaharakati wala uzalendo, mnajibeza bila kujua. Askofu Bagonza anamaliza kwa kusema, nitajie kiongozi yeyote maarufu ndani na nje ya nchi ambaye hakuwa mwanaharakati, nami nitakutajia mwanaharakati maarufu ambaye hakuwa kiongozi. Hapa ameambatanisha na picha kadhaa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji, wewe unasemaje kuhusiana na andiko hili la Askofu Bagonza ambaye Amechapisha katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba mzalendo asiye mwanaharakati na mzalendo mwanaharakati asiye kiongozi, lakini amehitimisha kwamba ni makosa kutenganisha harakati na uongozi, na anasema kwamba nitajie kiongozi yeyote maarufu ndani na nje ya nchi ambaye hakuwa mwanaharakati, nami nitakutajia mwanaharakati maarufu ambaye hakuwa kiongozi. Karibu kwa maoni yako mtazamaji.